Naam, karibu tena mtazamaji, tuangazie taarifa za michezo. Mshambulizi wa timu ya taifa Harambee Stars Ryan Ogam amesisitiza kwamba timu yake haitawaruhusu Tembo wa Ivory Coast kupata ushindi kirahisi Jumanne ugenini Ivory Coast katika mechi ya kufuzu Kombe la Dunia mwaka 2026.
Doni jezi ya national team ni big pleasure. Ni pressure kubwa kwa sababu ni jezi na carry weight sana. Kwa tuna represent millions of Kenyans. Kwa hivyo mimi kwangu ni pleasure each time na wear jezi na kila time utaka napeana my best.
I think any team that knows if you try to sit back and defend 97, 98 minutes against Ivory Coast is going to be a very difficult task and a very long match. And so we don't intend to do that. We'll take the game to them. We can't worry about what their objectives are and what they have to do. We want to try and win the match, and we want to try and finish third in the group, which I think would be respectable considering the group that we're in.
Saa hii kitu tunataka ni to get the ranking. Tupate pia rankings tuweze kupanda juu, ndio ikuwe pia easier for players making a move from Kenya direct to places like UK. Players wakiwa comfortable, what they think is just playing and winning.
Baada ya kukamilika kwa kombe la triathlon barani Afrika katika kaunti ya Kilifi,